Hello guys, this is CJ Music and welcome back for another video tutorial. Mimi ni Caleb Julius na leo tunaenda kujifunza this song that is done in the key of E major from Power Day Experience. Sijaona, it's a worship medley ambayo imeunganisha nyimbo mbili. So the key of E major, major scale yake ni this is your 1 2 3 4 5 6 7 back to 1. Okay, so tuangalie from the introduction part. So inaanza hiyo piano fulani hapo. Okay. So it's a simple progression ya 1 4 1 5. So kumruhusu mwimbaji aanze kuimba, okay?
Sijaona,
So imeanzia na hiyo 4 kwenda 1 over 5 kwenda 5 kurudi 1 kwenda 4 then kurudi 5 kurudi 1. So 4 yako A kwenda 1 over 5 ambayo 1 yangu ni E over 5 B. Sawa. Alafu unaweza ukafunga na E5 ambayo ni B7 sus 2. Kurudi 1 E, alafu 2 ni D over D at 9 over A sharp kwenda 3 ni kama umeshika B minor over A flat kwenda 4 ambayo ni A major. Sasa hapa kuna swala la inversions, okay? So kwenda 1 over 5 then your rhythm hapo 1 2 3, alafu unaweza ukafanya sawa, nimeenda 2 ambayo ni F sharp minor 7 flat 5, okay, kwenda hii C sharp minor, sawa, kwenda 1 over 5, 1 yangu ni E over 5. So kurudi 1 and then alafu so nafanya hii chord kwenye 2 ambayo ni B6 B major 6 over F sharp, sawa, kwenda 5 ile sas, kurudi 1, unaweza kurudi na E sus 2, sawa. So this song goes that way all over and all over. Sasa kuna vitu vingi sana nataka nikupe, especially zitakazo kusaidia wewe ku approach wimbo kama huu. Unasikia hiyo? Hiyo. Okay, so hebu tuanzie pale mwimbaji anapoanza. So
sijaona kama Yesu una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona. Everybody sing. Sijaona,
okay, hebu ngoja nikupe baadhi ya vitu nilivyofanya. So sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna. Sawa, so 2 3 4, alafu hii 4 unaifanya kuwa minor 6. Okay, so 2 Kwenda 1 over 5, kui approach 5 nafanya hiyo. Sawa, so ni melody ni hiyo. So naikumbuka hii chord ndo ile ile chord. So naifanyia tu hiyo color kwenye 2, so nafanya kwenda 5. So nafanya mwenye, so 4 5 6 5 left hand. Sawa, unaweza nikamalizia na hivyo ile ile idea ya hii chord naitengeneza, then nafanya half step down kwenye 5 kurudi 1. So sijaona kama wewe mwenye nguvu. So unaweza ukaenda moja kwa moja 3 sija. Sasa hii ni diminish chord, flat 5, unaweza ukafanya diminish ikiwa kwenye inversions, ni diminish ya namba moja yako, E diminish kwenye inversions kwenda 1 over 5. Sijaona kama wewe, diminish. Sasa nimefanya kwenye inversion hiyo kwenda 1 over 5, mwenye nguvu, imepita 6 7 1. Sawa. Okay, so naweza nikakupa sub progressions zingine ambazo ni options. So naweza nikafanya sijaona kama wewe mwenye nguvu, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna. Sawa, so 2 3 4 sharp 4 1 over 5, then narudi 5 over 4, 5 over 4. So B over your 4, alafu naenda 3. Sawa, hiyo ni 3. So ni A minor kwenye first inversion kwenda B flat kwenda B minor over 3. So sijaona kama wewe mwenye nguvu, alafu 6, alafu naenda 2 ambayo ni minor 7 flat 5, F sharp minor 7 flat 5. Sawa, alafu kwenda ile 4 minor 6 ambayo right hand the same chord ambayo unaweza ukaifanya tu kwenye inversion kwenda 1 over 5 alafu ukarudia. I love that. So sija, sawa, mwenye nguvu, 6 2 4, alafu mwenye nguvu namna. Unaweza ukafanya the other progression, so 3 4 sija, sawa. So ukienda 4 alafu unaibia unafanya so nimefanya hiyo, then nafanya F sharp minor kwenda 1 over 5. So sijaona kama we mwenye nguvu namna hii, sijaona, sawa, mwenye nguvu. Sasa utaniona nafanya hizo arpeggios na melodies, of which ndio upigaji ambao mimi binafsi. So unaweza kuanza na 4 minor kabisa, na kama wewe Hii ni progression nyingine. Sawa. Sawa, ngoja nikupe hiyo. Sawa. Sijaona kama wewe. Alafu naenda 7. Mwenye nguvu 6 of 1 over 5 kwenda 4. Sija, alafu mwenye nguvu namna. Sawa, hii ni progression nyingine. So 4 alafu 1 over 5 kama kawaida, alafu 7. Sawa, 7 yangu ni B over 7. Alafu naenda 6, 4 over 6 kwenda 1 over 5. Alafu hapo hapo kwenye 5 naifanya inakuwa minor 9. B minor 9. Au unaweza ukafanya B minor 13 kwenda 4. Sasa nimepita 6 alafu kwenda 2 2 ambayo ni minor 7 flat 5. Najifunza hiyo kwenda 1 over 5 alafu kwenda 2 tena ambayo ni 13 chord. So hizi ni minor triads. So C sharp minor triad, D minor triad kwenda E flat over your 2. So your progression, sijaona kama we, 7 alafu 6 2 alafu kuna unaweza ukafanya hiyo 2 3 4, tunaikumbuka hiyo, mwenye nguvu namna. Sawa sawa sawa, nimeanza tu 1 alafu pada, unaweza ukafanya hivyo. So 4 da da da, so ukishaenda 4 alafu 6 2 kwenda 1 over 5. Sawa, 2 kwenda 1 over 5, ukaenda ile ya 4 labda, mwenye nguvu namna, unarudia tena sijaona kama we, alafu nyingine ni hapa, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Flat 7 kwenda 6, flat 6 kwenda 1 over 5. So flat 7, sawa, flat 7 alafu 6 ambayo ni 4 over 6 kwenda flat 6 ambayo ni ile diminish minus 7 flat 5, ambayo hii inaweza ikawa base ya F au base ya 4 au base ya flat 6 kwenda 1 over 5, alafu unaweza ukaenda 7 this time around. Mwenye nguvu namna. Sasa kuna namna ya kupandisha mziki. Okay, hebu nipige nao. So then
Inua mikono juu. Sijaona kama wewe.
7 6 1 over 5.
Wewe aya, sijaona,
Geuza hiyo 5 sharp 4. Hapo nimeshapandisha mziki 4,
sijaona. Yeah. Wangapi wamemwona Mungu kama huyu?
sawa.
Sijaona.
Ile flat 7 6.
Aya. Almighty God. Yes, sijaona. Yes. Hebu inua mikono yako juu wote. Inua mikono juu.
Okay, kama umegundua kuna hiyo kupandisha mziki ambazo sasa ndo hizo hizo da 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 7 6 5 tunaigeuza ni ile ile diminish sija, sawa. Okay, nadhani vitu ni hivyo hivyo. Okay, mbele inakuja hiyo unastahili kuabudu, which ni the same progression. So una kwenda 1 2 4.
Aya, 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 aya.
So unaona ni progression ile ile. So unastahili kuabudiwa, una ile ya 4 3 6, Yesu unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana, flat 6, then unastahili we Yesu una, sawa, unastahili Bwana wa mabwana 4, alafu kuna ile 4. Sasa hizi zingine it's the same thing. Sasa kingine ni hizo technique tu za melodies, grace notes, melodies, sawa. Unastahili alafu I love that one. So God bless you guys. I hope kuna vitu vingi umejifunza through this tutorial. It's a very simple song na direct song, so you can take these chords and apply them kwenye nyimbo nyingi. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani? The same progressions. Nani kama, ninasema kuna mwingine kama, kuna mwingine kama wewe Bwana, kuna mwingine kama wewe Bwana, kuna mwingine kama wewe Bwana. It's the same progression, same songs, same ideas. You can use them. God bless you. I hope kuna vitu umejifunza, and I'll see you guys kwenye the coming session through CJ Music. God bless.